Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala wa qawluhu al-haqqul mubin wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha 'iwajan wala amta yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lahu wa khashatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa yawma idhin la tanfa'u ash-shafa'atu illa liman adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma wa 'anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala yakhafu dhulman wala hadma. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya wa sarrafna fihi min al-wa'id la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra. Fata'ala Allahu al-malikul haqq wa la ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tumo ndani ya mwezi wa Qur'ani, na katika dakika hizi chache tukiishi na Qur'ani katika sura ambayo imepewa jina la aliyeteremshiwa Qur'ani ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Suratu Taha, ambao ni moja katika majina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya ambazo tumo ndani yake leo ni aya ambazo zinatupeleka mahala ambapo wengi wamepasahau. Zinatupeleka kuhusu matukio ya siku ya Kiyama, matukio ya siku watu watakapoingizwa katika hesabu. Hapa duniani tunaishi, yote tunayoyafanya yanaingia ima katika mizani alhasanat au mizani hasanatina au katika mizani sayiatina. Ima tunayoyafanya yaingie katika mizani ya mema au yaingie katika mizani ya mabaya. Kuyajua haya, ipo siku ambayo ina majina mengi sana, naitwa Yaumul Qiyama, siku ya Kiyama, kwa sababu siku hiyo hakuna atakayepata nafasi ya kukaa. Waqifuhum innahum mas'ulun, Wasimamishe, kwani wao leo wapo kikangoni wakiulizwa. Muulizaji ni Allah jalla jalaluh, muulizwaji ni mimi na wewe. Majibu yanategemeana namna tulivyoishi katika ulimwengu wa dunia, yatakuwa ni mepesi au yatakuwa ni mazito. Na kati ya watu kuingia motoni na peponi yapo makundi aina nyingi, ziko daraja tofauti tofauti. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wa peponi, anatuambia wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Kuna watu watachukuliwa kupelekwa peponi baada ya kuhesabiwa. Hili ni kundi la kwanza. Kuna kundi wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'idin, ile pepo itachukuliwa kule ilipo, italetwa katika uwanja wa hesabu. Kuna watu hawatavuka sirat, pepo itawafuata pale pale uwanjani. Kwa hiyo kuna kundi la kwanza watavuka sirat, na sirat kama ilivyo katika Sahihi Muslim ni daraja, alaihi kalalib kashauki saadan fanajin makhdushun wa makhdushun fi nnar. Ile sirat pembezoni mwake kuna vitu kama miba. Kwa hiyo anayepita fanajin makhdushun, kuna atakayevuka na majeraha kwa kuvutwa na ile miba, wa makhdushun fi nnar, na kuna ambaye huku kwenye uwanja wa hesabu amepita, lakini pale hatopita, atanyofolewa na kuingizwa katika moto wa Jahannam, kwa sababu sirat chini yake kuna moto wa Jahannam. Kwa kundi la kwanza litavuka sirat, kuna watakaokwenda na majeraha, wengine atatumbukia katika moto. Kundi la pili hawataiona sirat. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'idin. Lakini kuna kundi la tatu, yauma nahshuru almuttaqina, sio ila aljannati, ila arrahmani wafda, siku tutakayowafufua waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala wakielekea wapi? Sio ila aljanna, ila rabbil jannati wan nar. Na hapo utaona ufahamu wa As-Sayyida Rabi'a al-Adawiyya alipomwambia Allah, in kuntu a'buduka khawfan min narika faadkhilniha wa in kuntu a'buduka tama'an fi jannatika fala tudkhilniha walakinni a'buduka liannaka ahlun bi an tu'bad. Kama mimi nakuabudu, yani napambana ili uniepushe na moto, basi niingize motoni, kwa sababu haina maana ibada yangu, eh? Na kama nakuabudu kwa tamaa ya kuingia peponi, basi mimi haina maana pepo yangu. Mimi nakuabudu kwa sababu wewe una haki ya kuabudiwa, walau lam takhluq jannatan wala naran, yani hata lau wewe Mungu usingeumba moto wala pepo, bado ungelikuwa una haki ya kuabudiwa. Kwa hiyo hii ni daraja ya hali ya juu. Si kwamba huyu anapinga moto na pepo, lakini ibada hii ni ibada ambayo kuna matarajio kwamba Mungu ni kama wale wanaoweka nadhiri. Mungu akinipa mtoto nitafunga siku 30. Mungu akinipa mtoto nitatoa sadaka. Si haramu, lakini ni dalili kwamba wewe ni mvivu katika ibada. Wewe ni mvivu, yani umejifananisha na mtoto wako wa shuleni, ukamwambia safari hii ukifaulu mtihani ukawa namba 1 nitakununulia baiskeli. Sasa na wewe ibada zako kwa Mola wako, mwanao hatafanya juhudi ya mtihani isipokuwa anakimbilia nini? Baiskeli. Je, isipokuwepo baiskeli haifai yeye kupambana ili afaulu mtihani? Kufaulu kule ni kwa ajili ya baba yake, ni kwa ajili yake mwenyewe.
Taban ni kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hiyo ukijifungamanisha ibada zako, mema yako, kwamba mpaka Mungu akufanyie kitu fulani, ni kwamba wewe hujajua thamani ya hiyo ibada. Kama ungejua thamani ya hiyo ibada, usingesubiri Mungu akupe ahadi. Ungefanya ibada kwa sababu Mungu ana haki ya kuabudiwa. Sasa wenye levo za juu katika ucha Mungu wakamwambia Mungu, mimi nakuabudu wewe hata ingelikuwa maisha yote tunaishia hapa duniani, hakuna kufa, hakuna pepo, hakuna moto, hakuna kupumzika, kwa kuwa wewe una haki ya kuabudiwa, la ilaha ghairuka, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni wewe, ningeliendelea kukuabudu. Kwa hiyo ni levo. Kuna watu yauma nahshurul muttaqina ila arrahmani wafda, hawa hawaendi peponi, eh? Ina maana kama hawaendi peponi, pepo wameikosa? La. Hivi mtu anayekwenda Ikulu na anayekwenda kwa rais, nani ambaye daraja yake iko juu zaidi? Mmoja akapewa nafasi aende Ikulu, na Ikulu kama tunavyojua kuna kila kitu, eh? Unachokihitaji katika dunia yako. Lakini mwingine kapewa nafasi aende alipo rais. Nani amepewa nafasi kubwa zaidi? Anayekwenda kwa rais, maana na Ikulu anayo. Anayekwenda Ikulu anaweza akafika pale akaambiwa mheshimiwa akasafiri majukumu ya kikazi nje ya nchi, kwa hiyo itabidi utafutiwe appointment nyingine. Kwa hiyo hawa daraja yao ni kubwa zaidi. Sasa na wapo watu wasiqa alladhi na kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha ila akhiri alaya. Kuna watu ambao nao watasukumwa kupelekwa katika moto wa Jahannam. Ili mradi ni kwamba siku hii ni siku ngumu, ni siku nzito. Sisi wanadamu, ili tuelewe kirahisi, katika elimu ya balagha kuna elimu inaitwa ilmu albayan. Ilmu albayan kazi yake ni kukusaidia kuifanya akili yako iweze kuelewa unachoelezwa. Na ili uweze kuelewa, elimu hii inakusaidia kwenye mifano, na ndo Qur'ani ilivyo. Kwa kuwa sisi akhera hatujafika, kaburini hatujafika, hatujafa, tunaelezwa mambo ambayo ni ya ghaibu, ilibidi tupewe mifano itakayotusaidia. Uzito wa siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu ametupa mifano ya matukio yatakayotokea ili tuone uzito na hali itakavyokuwa ndani ya siku ile. Aya zetu tulizonazo, Suratu Taha aya ya 105, Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayasalunaka anil jibal, na wanakuuliza kuhusu majabali. Alifu na lamu wanatuambia ni ya idhafa, kwa maana wayasalunaka an halil jibali yaumal qiyamati, wanakuuliza kuhusu hali ya majabali siku ya Kiyama. Tayib, siku zote tunasema hii ni Qur'ani, na Qur'ani inabidi ifasiriwe kama Qur'ani kwa kadiri tutakavyoweza, kwa kadiri ya Mungu alivyotufahamisha Qur'an. Wayasalunaka anil jibal, neno hili limekuja mara nyingi sana ndani ya Qur'an. Wayasalunaka anil mahid, wayasalunaka anil ahilla, wayasalunaka anil khamri wal maisir. Sasa ukiangalia kule, wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Wayasalunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Wayasalunaka 'anil ahillati qul hiya mawaqitu linnasi wal hajji. Sasa hapa wayasalunaka 'anil jibali faqul, haikuja qul, ni Qur'ani. Ndio maana hizi dakika shekhe hazitutoshi, tunasema kila mwaka hazitutoshi, kwa sababu Qur'ani inabidi ieleweke ili tunufaike nayo, itusaidie duniani na akhera. Wayasalunaka, wanakuuliza, anil jibali, kuhusu hali ya majabali siku ya Kiyama. Swali, kwa nini majabali? Kwa sababu bil ikhtisar, mara nyingi kila tunachokiona mbele ya macho yetu huwa kitatoweka baadaye. Maji, mimea itakauka, itakufa, maji tushaelezwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bahari ataziwasha moto. Sawa mabwana wakauliza majabali yatakuwaje, au ndo basi tena? Na waliokuja au kila ni swali ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah, ikitokea wakakuuliza kuhusu hali ya majabali, yani sualun jaa ibtidaan, sio aqiba suali. Suali limekuja si kwamba nyuma yake kumetangulia tukio, hapana. Na ndio ilivyo Qur'ani, Qur'ani inashuka wakati mwingine hasabal waqa'i, kulingana na matukio yanayotokea, inashuka kuleta jawabu. Wakati mwingine yanzilu ibtidaan, inashuka kisha tukio linakuja baadaye, au inashuka kutoa ufafanuzi hata wa swali ambalo halijaulizwa wala halitoulizwa. Wayasalunaka anil jibal. Sasa vitu vingi tunajua vitatoweka. Je, majabali yatakuwaje siku ya Kiyama? Waliuliza kwa namna ya kufanya mzaha, ndio ikaja jawabu faqul. Sawa. Kwa nini kule haikuja faqul na hapa imekuja kul? Kwa sababu ya kwanza, au kwa sababu moja, maswali yaliyokuja kule nyuma ni maswali yaliyoulizwa baada ya kutokea tukio. Ni maswali yamekuja baada ya tukio kutokea. Wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusu al-mahid, haidh, Qul huwa adhan. Kuna al-mahid ya kwanza, kuna al-mahid ya pili, na zote zimekuja na alifu na lamu, Lakini ya kwanza sio ya pili, Wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusu damu ya hedhi. Qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahid, waepukeni wanawake fil mahid, ay fi mawdhi'il haidh, sehemu inayotokea hedhi. Akiwa katika hedhi iepukeni hiyo sehemu. Sawa. Kwa hiyo ni swali ambalo limekuja baada ya kitu kinachoitwa hedhi kupatikana. Kwa hiyo wanauliza hukumu yake, wanauliza mazingira yake, kitu ambacho kime. Wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi inavyoandama, kwa sababu wameyaona namna miezi inavyoandama, miaka ikipita na kuendelea. Kwa hiyo ni matukio ambayo tayari yashatokea, wanahitaji ufafanuzi. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari, ni vitu ambavyo wameshazoea kuvifanya. Kwa hiyo wanauliza hukumu yake ni nini. Ama hapa ni jambo ambalo Halijatokea, litakuja siku ya Kiyama. Ndio ikaja jawabu faqul, kwa sababu ile fa kazi yake ni ya taaqibu, kufuatisha, kwamba wayasalunaka anil jibali au an halil jibali yauma alqiyamati faqul, sawa, kwamba basi waambie baada ya kutokea hicho kiyama hicho, yansifuha rabbi nasfa, ay yaqla au yuqli'uha rabbi qal'an, sawa, yeah. Atayang'oa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale majabali kuyang'oa. Yansifuha rabbi nasfa, atayang'oa kuyang'oa. Yani imekuja fi'li na masdari yake, masdari ambayo imekuja, masdari na kazi katika lugha ikija moja katika kazi zake litaakidi alfi'li, ni kutilia nguvu kile kitendo. Kwa hiyo Mungu maana yake kule ung'oaji sio ung'oaji wa kawaida. Ung'oaji sio ung'oaji wa kawaida. Ni kama mtu anapokuambia daraba Sulaimanu darba shurtiyi, amepiga Suleiman upigaji wa askari. Manake sio upigaji wa kawaida, sio fimbo ya kawaida. Askari wana upigaji wao. Kwa hiyo ile masdari pale imekuja libayani nau'il fi'li, sampuli ya kile kitendo kilichotumika. Yansifuha rabbi nasfa, atayang'oa majabali kuyang'oa. Yakishanyong'olewa, hiyo ni moja katika tafsiri kwamba yatang'olewa kung'olewa. Tafsiri ya pili, yansifuha rabbi nasfa yutayiruha rabbi tatayuran, au yutayiruha rabbi tatyiran, atayapeperusha Mwenyezi Mungu yale majabali kuyapeperusha. Na tafsiri hii utaona inapatikana katika suratu Al-Qari'ah, watakunu aljibalu kal'ihnil manfush, na yatakuwa majabali kama pamba iliyotawanywa. Kal'ihni almanfush. Kwa nini pamba iliyotawanywa? Kwa sababu pamba siku zote ni nyepesi, na hata ukiweka kwa kuikusanya bado ukija upepo ile itafanyaje? Itaweza kupeperushwa. Lakini ukiitawanya tawanya ikawa vipande vidogo vidogo, manake ule wepesi unaongezeka zaidi. Hata upepo wa kawaida inaweza ile pamba. Sasa hali ya majabali siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atayang'oa na atayapeperusha kama pamba iliyotawanywa. Yale majabali yatakuwa kama sufi iliyotawanywa. Nadhani hapa utapata picha sasa kwamba lengo la kufananisha kitu na kitu kingine litakribil fahmi, ni kuifanya afahamu yako iweze kuelewa kiurahisi. Kwa ujiulize sasa, ikiwa hii ndiyo itakayokuwa hali ya majabali siku ya Kiyama, majabali yale ambayo yamewekwa kama vigingi katika ardhi, lakini yatapeperushwa kama pamba, mimi na wewe, ambayo jiwe la kilo 5 si ajabu wengi wetu kulenyenyua kwa tabu, afya zetu za mgogoro, mili yetu midogo. Sasa ifikapo siku ya Kiyama, kama hiyo ndio itakuwa hali ya majabali, ni ipi hali ya mwenye dhambi siku ya Kiyama? Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi. Sawa, mtu atamkimbia mama yake, baba yake, mtoto wake, siku ya Kiyama ni siku ngumu mno, ni siku ngumu. Kwa hiyo Mungu anatufahamisha kulingana na akili zetu angalau ziweze kufahamu, ili siku ikitajwa siku ya Kiyama iwe sababu ya wewe na mimi kuacha dhambi.
Iwe sababu ya mimi na wewe kuogopa kwamba kama majabali yatakuwa katika hali ile, kosa la majabali ni nini? Sawa? Lipi kosa la majabali mpaka yang'olewa? Majabali hayana makosa, wenye makosa ni sisi, tunatishwa kupitia majabali. Na tukio kama hili, Sayyiduna Musa alayhi salam safari moja alimuomba Mungu subhanahu wa ta'ala, Rabbi arini anzur ilaik, ewe Mola wangu mlezi nionyeshe. Maana Bani Israil kila siku wananitesa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan fa akhadhathum as-sa'iqatu wa hum yanzurun. Kila siku hatutokuamini mpaka tumuone Mungu jahara, wazi. Ana mikono mingapi? Ana miguu mingapi? Ni mnene, ni mfupi, yukoje? Hao ndo vichwa vigumu Bani Israili. Walimsumbua sana Nabii Musa. Nabii Isa wakenda mpaka akamuita Mungu, mwana wa Mungu na mengineyo mengi. Sasa majabali hayana makosa, mimi na wewe ndiyo wenye makosa. Sasa Nabii Musa baada ya kumuomba Mungu, Rabbi arini andhuru ilaik, Mungu akamwambia lan tarani, hutoweza kuniona. Lan tarani, sawa? Harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin, sawa, inakanusha na ule ukanushaji ni endelevu. Kisha kuna lan inaitwa lan az-Zamakhshariya. Al-Imam Mahmud ibn Umar az-Zamakhshari mwenye Al-Kashaf, yeye madhehebu yake lan tufidu nafya ala ta'bid, ikija lan inakanusha milele. Sasa Nabii Musa hata muona Mungu milele, pengine ni hapa duniani, kwamba yeye hakuandikiwa kumuona jaharan wa fi'lan, hakuna aliyemuona Mungu jaharan duniani. Kwa hiyo lantarani manake hutaniona milele mpaka siku ya Kiyama. Walakin indhur ila aljabal, akapewa sharti, walakin indhur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, litazame lile jabali lile Turi Sinan lile, ukiweza kulitazama mwanzo mpaka mwisho likarudi kutulizana mahala pake kama lilivyokuwa mwanzo, Mungu akamthibitishia fasaufa tarani, hakika utaniona. Wanazuoni wakasema hivi, wastiqrarul jabali jaizun. Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa, wastiqrarul jabali jaizun wal muallaqu ala al-jaizi jaizun shar'an, na jambo lolote lililofungamanishwa na jambo lenye kujuzu na hilo linajuzu. Kwa kama kutulia jabali inawezekana, basi kumuona Mungu inawezekana. Kwa hiyo Musa angeliweza kubaki asiwe tishwe na ile hali mpaka akapoteza fahamu, angebaki na hali yake mpaka jabali likapasuka pasuka likarudi kama lilivyokuwa, basi Mungu angemfunulia pazia na angemuona. Lakini akashindwa. Nabii Musa akashindwa. Sasa jiulize, Musa alionyeshwa jabali. Mungu anatuambiaje? Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala tubtu ilaika wa ana awwalul muslimin. Alipopewa lile sharti Nabii Musa la kulitazama jabali bila kupepesa jicho mwanzo mpaka mwisho, Mungu alifanyaje? Falamma tajalla rabbuhu liljabal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipodhihirisha, alipoonyesha utukufu wake katika lile jabali, alipoonyesha uwezo wake kwenye lile jabali, lile jabali, ile mipasuko na mzunguko uliokuwepo ambao haukuwa wa kawaida, Nabii Musa akaanguka akapoteza fahamu. Huyu ni mtume katika mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alishindwa kutazama utukufu wa Mungu kupitia jabali mpaka mwisho.
Sasa Mungu huo utukufu wa siku ya Kiyama ataubadilisha, kwa sababu ule wa Musa haukuwa utisho, eh? Ule alikuwa anaonyesha utukufu wa Mungu tu, lakini siku ya Kiyama itakuwa ni utisho wa siku. Nani atakayeweza kutazama? Kwa hiyo maana yake ukitazama utakufa kabla hujatolewa roho. Yaani ile roho yako na mimi zinatoka kabla hazijatolewa. Kwa hiyo hali ya majabali, faqul yansifuha rabbi nasfa. Sawa? Kuna mengi yanayofungamana na hiyo faqul, lakini muda haututoshi. Faqul yansifuha rabbi nasfa, atayapeperusha Mwenyezi Mungu hayo majabali, atapeperusha Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi hayo majabali, nasfa, kuyapeperusha, au atayang'oa, kuyang'oa, kisha atapeperusha, atakuwa kama sufi. Fayadharuha, kisha atayaacha Mwenyezi Mungu, au ataacha, yadharuha, ataiacha ardhi baada ya kuyaondosha yale majabali, zile sehemu zilizokuwepo majabali ambayo ni sehemu ya ardhi, fayadharuha, ataziacha hizo sehemu au ataiacha hiyo ardhi, qa'an safsafa. Qa'an safsafa ni maneno mawili ambayo maana yake kama yanakaribiana. Sawa? Alqa'u ni al-ardhu almalsa'u allati la binaa fiha wala nabat. Alqa'u ni ardhi ambayo haina kitu chochote, yani iko wazi kiufupi. Sawa? Ndio maana kwenye lugha ya Kiarabu hall Kiarabu linaitwa qa'atun. Kwa sababu gani? Asili yake ni kutokuwemo chochote, ni vacuum mle ndani. Sawa? Kwa hiyo maana yake Mwenyezi Mungu fayadharuha qa'an safsafa, ataiacha ile ardhi au zile sehemu ambazo majabali yalikuwepo, ataziacha zikiwa ziko wazi, safsafa, zikiwa zimenyooka. Safsafa, zikiwa zimenyooka, yani hakuna bonde wala. Ndio Bela akatuambia la tara fiha iwajan wala amta, hautoona au hautoweza kuona fiha, katika hiyo ardhi, iwajan, bonde. Sawa. Wal iwaj hiya al-ardh au al-makanu al-munkhafidh, ni sehemu ambayo imeinama. Bo Kiswahili tunaita nini? Bonde, sehemu ambayo labda ina mashimo, vilima kidogo. Sawa. La tara fiha iwajan, hautaona bonde, wala amta. Sawa. Wal amta, al amtu huwa at-talal as-sighar, ni vile vilima vidogo vidogo, vichuguu. Manake acha kuona majabali tu, Mwenyezi Mungu ardhi ataisawazisha, hautaona bonde wala hata kimlima kidogo hautaweza kukiona. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ukiwa hapa Dar es Salaam na mtu yuko Maka, kama upeo wa macho yako unaweza kuona kule, basi huyo mtu unaweza ukamuona. Ukiwa hapa Dar es Salaam, aliyeko China, kama uwezo wa macho yako unaweza ukaona kule China, basi aliyekule pia, sababu hakuna bonde. Kinachotufanya wakati mwingine kunakuwa na kizuizi ni kwa sababu kuna majumba, kwa sababu kuna milima, kwa sababu kuna mabonde. Kwa ile bonde pengine limerefuka zaidi au mlima umerefuka zaidi kuliko wewe, huwezi ukaona upande wa pili. Sasa hivyo vitu vyote Mwenyezi Mungu ataviondosha siku hiyo ya Kiyama. La tara fiha iwajan wala amta. Yauma idhin, siku hiyo. Yauma idhin, siku hiyo. Yattabi'una ad-da'iya, watu wote watamfuata muitaji, watamfuata mlinganizi. Mlinganizi ni nani? Naam, mlinganizi. Wanufikha fi sur fajama'nahum jam'a, litapulizwa baragumo, kisha fajama'nahum jam'a, tutawakusanya kuwakusanya ambako hakujawahi kutokea.
Tutawakusanya kuwakusanya ambako hakujawahi kutokea. Sawa? Ndo katika Suratul Qiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mwanadamu atasema siku hiyo, aina yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar, atasema mwanadamu. Na kalimatul insan mara nyingi kikitajwa anakusudiwa al-kafir, ila pale ambapo amekusudiwa Nabii Adamu alayhi salam, lakini aktharia ni kwamba kikitajwa yaqulu al-insanu, atasema kafiri au atasema mtu mwenye madhambi mengi, yauma idhin, siku hiyo, aina al-mafar, wapi pa kukimbilia? Wapi pa kukimbilia? Manake kote wajaa rabbuka yauma idhin bijahannam, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Sawa, sio atakuja Mola wako. Mungu hana miguu eh? Wajaa rabbuka wal malaku, amri ya Mola wako itakuja, wal malaku, na malaika, saffan saffan, wakiwa wamepanga safu, wanazoona tabia kuwazunguka watu wote. Sawa. Kwa hiyo watakuwa wale malaika wanawasukuma wale watu mpaka kwenye uwanja wa mahshar. Sawa. Nyingine wanazoona wanasema wajia yauma idhin bijahannam. Hapa malaika haina maana kwa malaika kama wale malaika viumbe, la, isipokuwa ni moto utakuwa umewazunguka watu wote. Kwa wale moto unasogea kuwasukuma watu mpaka kwenye uwanja wa hesabu. Yaqulu al-insanu yauma idhin aina al-mafar. Kwa hiyo kafiri muovu asi atauliza wapi pa kukimbilia, sababu hakuna mlango wa kutokea. Kwa hiyo ni siku ngumu, ni siku ambayo haijawahi kutokea wala hatujawahi kusikia. Kikubwa haya aliyoyataja hapa Allahu Jalla Jalalu, lengo ni kuturudisha kwake. Hofu zitande, tuwe na uoga wa kumuogopa mwenye siku hiyo, wa kumuogopa atakayeruhusu matukio hayo yatokee siku hiyo. Siku ngumu. Inna zalzalata saati shay'un adhim. Hakika ule mtetemeko wa siku ya kiyama ni jambo kubwa. Sawa? Kuna mtu mmoja, jua wakati mwingine kuna watu wanaishi hawaiamini siku ya mwisho, Na ndio maana ni moja katika nguzo za imani. Siku ya mwisho ni moja katika nguzo za imani. Ni moja katika mambo ambayo ukiamini yanakufanya na wewe uwe muumini. Sasa kuna mwimbaji mmoja aliwahi kuimba maneno ambayo yanafanana kama na siku ya kiyama ukiyatazama vizuri. Aliwahi kusema there is a natural mystic blowing through the air. Kuna fumbo linaelea angani. Sawa? Kuna fumbo linaelea angani. Ni fumbo gani? Akasema it could be the first trumpet. Linaweza likawa ni lile baragumu la mwanzo. Sikiza hayo maneno. Huyu mtu sio Muislamu. Linaweza likawa ni lile baragumo. Akasema might as well be the last. Lakini vile vile linaweza likawa ni lile la mwisho, kwa sababu si yako matatu. Kuna la kwanza la watu kupatwa na hii kukimbiana, kupatwa na mifadhaiko, wenye mimba kuzaa hata ikiwa siku moja. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, Watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Tuona watu kana kwamba wamelewa, sio walevi, ni kwa sababu ya adhabu ya siku ile ni kali. Sawa. La pili litapulizwa ambalo watu wote, hili litakuwa ni la pili la watu kufezeka. La kwanza ni watu wote kufa, la pili watu kufadhaika, na la tatu ni kufufuliwa wote. Sasa anasema might as well be the last, many more will have to suffer, many more will have to die. Kuna watu watateseka siku hiyo, kuna watu watakufa. Don't ask me why, eh? Sitamtaja jina, sitamtaja jina. Katafuta hayo maneno na wewe mjue ni nani aliyeimba. Kwa hiyo ni maneno ambayo ukiangalia sio Muislamu, ni mwanamuziki wa kawaida, lakini aliimba maneno ambayo falsafa yake na yeye anathibitisha kwamba ipo siku inaitwa siku ya Kiyama. Kwa kama huamini basi kama muamini mwanamuziki, maana wengine ukiongea Kiingereza ndio utaaminika zaidi, eh? Yani siku hizi ukiwa shekhe alafu Kiingereza hujui hata maneno mawili watu watakukimbia. Lakini wewe ukiongea hata cha uongo na ukweli, watu wataamini huyu kweli shekhe kasoma. Jamani, hivi ushawahi kujiuliza swali, Dr. Isaac Newton alikuwa akiongea lugha gani? Ushawahi kujiuliza hilo swali? Kuna mtu anaitwa Archimedes. Ukisoma kwenye Principles of Flotation katika physics, ushawahi kujiuliza huyu mtu alikuwa anaongea lugha gani? Aliyegundua kitu kinaitwa Eureka Khan. Eureka ni kwa lugha yake, manake I have got it, nimepatia, nimepatia. Alikuwa anaongea lugha gani? Kiingereza. Aya, Galileo Galilei alikuwa anaongea lugha gani? Kiingereza. Elimu haina lugha wala elimu haina dini. Elimu haina lugha wala elimu haina dini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwatuma maswahaba waende Sham wakasome baadhi ya elimu kwa Mayahudi. Hawakuwa Waislamu. Elimu haina dini na elimu haina lugha. Ndio maana leo ukienda China ukitaka kusoma kule wanakuambia sisi bana tunasomesha Kichina. Kwa hiyo cha kwanza ukae darasani usomee Kichina miaka mingapi? Si kwamba tunakukandamiza, hapana, tunataka na wewe uweze kuelewa darasani kinachosomeshwa, kwa sababu tunasomesha kwa lugha yetu. Kwa hiyo elimu haina lugha. Ndio maana kuna mtu kama Al-Imam Al-Ghazali alikuwa anaongea Kiingereza. Imam Ghazali alikuwa anaongea Kiingereza. Lakini kuna mwanafalsafa kama Imam Ghazali, Ibn Sina, Avicenna, ambaye ana kitabu Canon Medicine. Kama mtu ni daktari kitabu hakijui, basi hajafika level za juu katika udaktari. Canon Medicine, Al-Qanun fi Tibb cha Imam nani? Ibn Sina, Muislamu. Kwa hiyo elimu haina lugha. Kinachotegemea ni maadini yaliyoko kwenye kichwa cha mtu na namna anavyoweza kufanya transmission. Tukirudi kwenye maudhui yetu, yauma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah, siku hiyo watamfuata uhitaji au wito au muhitaji ambaye ni nani? Wengine atuambia ni ile Israfil, sawa, ndio natural mystic blowing through the air. Ndilo fumbo hilo, mpaka leo halijafumbuliwa, liko angani. Ipo siku litafunguka lile fumbo, alafu kila mmoja, many more will have to suffer, many more will have to die. Don't ask me why. Fumbo, eh? Sasa hilo fumbo hilo atakayepewa ruhusa ya kulifumbua ni nani? Wanazuoni kwamba ni Israfil, ambaye ni malaika aliyepewa kazi ya kublow the trumpet during the day of judgment. Sawa? Wengine atuambia la, adai ya hapa ni Jibril alayhi salam, kwa sababu yeye ndio aminul malaika, ndio kiongozi wa malaika. Huyu akishamaliza kazi yake ya kublow leo baragumo, Jibrili sasa yeye atakuwa anawaita watu wakusanyike kwenye uwanja wa mahshar. Kwa hiyo yauma idhin yattabi'una da'iya La iwaja lah, la iwaja lah, hapana kukengeuka na mwito huo. Yani hakuna atakayeweza kukengeuka kwenda kinyume na mwito huo. Kila mmoja atakwenda alipoitwa. Wa khashatil aswatu lirrahman, sauti zitakuwa chini. Sawa, sauti zitakuwa karibia kutosikika zile sauti. Wa khashatil aswatu lirrahmani, sauti zitakuwa ndogo lirrahman. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukubwa na utukufu wa Arrahman jalla jalaluhu. Fala tasma'u illa hamsa, hautosikia illa hamsa. Hamsa ni ile sawa, manake minong'ono. Fala tasma'u illa hamsa, hautoweza kusikia. Yani kila anayetaka kutamani kuongea hakuna. La yatakallamuna illa man radhiya lahu arrahman, hakuna atakayeweza kuongea ila atakayepewa ruhusa na nani? Ya Allah, na Allah. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni minong'ono ya chini kwa chini kwamba leo kuna nini, leo tutafanywa nini, leo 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 leo, kila mmoja ana hofu kwa namna yake. Waqila fala tasma'u illa hamsa, sauti zitapotea, hautosikia illa hamsa, isipokuwa aswatu al-arjul, sauti za miguu wakati watu wakikimbia kuelekea katika uwanja wa kuhesabiwa. Ile mradi ni kwamba zote ni sauti zitakuwa chini kwa sababu ya uoga. Yauma idhin, siku hiyo, la tanfa'u shafa'atu, hautokubaliwa, hautonufaisha uombezi. La yauma idhin, siku hiyo, la tanfa'u shafa'atu, hautonufaisha uombezi wa mtu yeyote, illa man adhina lahu rrahman, sawa, ila yule ambaye adhina lahu rrahman. Hapa kuna vitu vitatu. Kwanza, kwenye hili tukio kuna ashafiu, kuna muombezi, kuna almashfuu lahu, kuna mwenye kuombewa, sawa, kuna almashfuu indahu, na kuna yule ambaye anaombwa akubali uombezi wa huwa Allahu jalla jalaluhu. Sawa. Yauma idhin la tanfa'u shafa'atu, siku hiyo hautonufaisha uombezi, ila isipokuwa uombezi wa yule ambaye adhina lahu rrahman, amemuidhinisha Mwenyezi Mungu akubaliwe uombezi wake. Huyu anayekusudiwa ni almashfuu lahu, illa man radhiya lahu rrahman, isipokuwa yule ambaye Mungu atamridhia, sawa, kwamba huyu aombewe, kwa sababu waombezi mpaka wanaomba wameridhiwa, wana sifa ambao kiongozi mkuu wa uombezi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu anaizungumziwa hapa ni yule anayeombewa, illa man adhina lahu rahman, ila yule ambaye Mungu amemruhusu aombewe, waradhiya lahu qaula, na akaridhia Mwenyezi Mungu au akamridhia kauli yake huyo anayeombewa, sio anayeomba. Kauli yake ni nini? Naam, wanazuona tuambia kauli yenyewe iliyokusudiwa awe ni mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, awe ni mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadur. Kwa hiyo huu uombezi itakuwa ni wa watu ambao ni waumini, ni wa watu ambao ni Waislamu. Asiyekuwa Muislamu uombezi huu haumuhusu. Kwa awe na dhambi, hakuswali, lakini ana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtume anasema shafaati li ahli alkabairi min ummati, uombezi wangu ni kwa ajili ya wenye madhambi makubwa katika umma wangu.
Ili mradi unachotakiwa kupambana nacho, hakikisha unaishi hali ya kuwa ni Muislamu. Hakikisha unakufa unaishi hali ya kuwa ni Muislamu. Kinyume cha hapo, kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, asiyekuwa na imani hiyo peponi haingii. Kule Masri kuliwahi kutokea mjadala miaka ya nyuma, wakiwepo wanazuoni Sheikh Muhammad Abdo. Mjadala ulikuwa wa watu wenye mila tatu au tamaduni tatu: mila ya Kiislamu, mila ya Kiyahudi na mila ya Kikristo. Kila mmoja akawa anadai kwamba yeye ataingia peponi kuliko mwingine. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Sawa, Wakristo wanadai hakuna atakayeingia peponi ila ambaye ni Mkristo. Mayahudi wanasema hakuna atakayeingia peponi ila Myahudi. Mungu akatwambia tilka amaniyuhum, ni tamaa zao hizo tu, hizo ni tamaa zao tu. Sasa mjadala ulitokea Misri, makundi matatu yakakusanyika, kila mmoja akaambiwa atoe hoja zake. Kwa nini Mayahudi wanaamini wao ndio watakaoingia peponi na wengine hawatoingia? Mayahudi wakasema sisi tutaingia peponi, hatoingia Myahudi wala Mnasara. Kwa nini? Liannahum ma amanu bi Musa alayhi salam, wao wanaamini kwa sababu ni wafuasi wa Nabii Musa. Basi Wanaswara nao wakasema sisi ni wafuasi wa Nabii Isa, japo wengine wanaamini Mungu, wengine mwana wa Mungu. Lakini mwisho wa siku mjadala, Sheikh Muhammad Abdo ndiye aliyepewa nafasi atumie sentesi moja kumaliza mgogoro. Akasema in kanat an-nasara in kanat al-yahudu dakhiliha, ikiwa Mayahudi wataingia peponi kwa madai yao, fa inna dakhiluha, basi na sisi Waislamu tutaingia, lianna amanna bi Musa alayhi salam, sababu sisi tumemwamini Nabii Musa alayhi salam. Wakiingia na sisi watatushika mkono. Wa in kanat an-nasara dakhiliha, ikiwa manasara nao wataingia peponi kwa madai yao, fa inna dakhiluha lianna amanna bi Isa alayhi salam, sisi na sisi tutaingia kwa sababu mtume wao na sisi tunamuamini. Wakiingia na sisi lazima watatushika mkono. Wa in kunna dakhiliha, na ikiwa sisi Waislamu tutaingia, falan yadkhulaha alyahudu wala nasara, hatoingia Myahudi wala Mkristo, liannahum ma amanu bi Muhammadin alayhi salam, kwa sababu wao hawajamuamini Mtume Muhammadi. Fanqata an-nizaa, ugomvi ukaishia pale na mjadala ukawa umekwisha. Kwa hiyo uombezi siku hiyo ni ya yule ambaye ataridhiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, kauli yake, ambaye ni nani? Ni mwenye kalima ya tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa radiya lahu qawla. Sheikh, vipi tunafanyaje?
Umefika
Kama tunavyosema dakika hazitoshi, muda umekwisha, aya zimebaki. Yauma idhin yattabi'una, yauma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu arrahman. Siku hiyo uombezi hautonufaisha, hautofaa, illa man adhina lahu arrahman, au hautomfaa. Sawa, uombezi hautomfaa kwa sababu nafaa ni fi'lun mutaaddin, Sawa, Nafaa ni fi'lun mutaaddin. Kwa hiyo la tanfa'u shafaatu, uombezi hautonufaisha au hautomnufaisha illa au hautomnufaisha yeyote illa man adhina lahu arrahman, isipokuwa atakayeidhinishwa na Mungu subhanahu wa ta'ala aombewe, waradhiya lahu qawla, na mtu huyo ili akubaliwe kuombewa kwake, aridhiwe kauli, awe ni mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya'lamu ma baina aidihim wama khalfahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua haya ya duniani tunayoyaishi, wama ya'lamu ma baina aidihim, ayajua yaliyoko mbele yetu akhera, wama khalfahum, na haya tunayoyafanya duniani. Ya'lamu ma baina aidihim, ayajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma baina aidihim, yaliyoko mbele yao, maana yake yaliyoko wazi yasiyofichikana, wama khalfahum, na yaliyo nyuma yao, maana yake yaliyojificha. Na huu ni ulimwengu mwingine, ulimwengu wa al-ghaib, ni ulimwengu mpana sana. Ghaibu ziko aina mbili, al-ghaibu al-mutlaq wal-ghaibu al-muqayyad. Al-ghaibu al-mutlaq la ya'lamuhu illa Allah, ghaibu mutlaq haijui ila Mungu. Ghaibu muqayyad ni ile ambayo unachokijua wewe, unachokifikiria mimi sikijui, ni ghaibu hiyo muqayyad. Nachokifikiria mimi sasa hivi wewe hukujui, ni ghaibu hiyo muqayyad. Mipango yangu ya kesho niliyojipangilia wewe hujui napanga nini, ni ghaibu muqayyad. Kwa hiyo ghaibu muqayyad ni ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfunulia mmoja katika waja wake na mwingine akawa haijui. Yanaweza akawa ni yale khawariqul adat, yale mambo ambayo ni khawariqul adat, sio ya kawaida, hayajazoeleka, mtu akafunuliwa. Sawa? Kwa hiyo hata ikitokea mtu akakwambia bwana, kesho mvua itanyesha, sawa, ima kwa kutumia vifaa kama walivyo wataalamu wa hali ya hewa, sawa, na ile ni ghaibu nayo, muqayyad, yule kafunuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine yeye kafunuliwa katika ulimwengu wa roho kwamba kesho itanyesha mvua kubwa, hiyo nayo ni ghaibu muqayyad. Zote zina asilimia zake, Sio 100%, Kwa sababu 100% anayo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miaka ya nyuma kuna moja katika nchi za jirani, wale meteorologist wale watabiri wa hali ya hewa walitangaza kwamba, sitaitaja hiyo nchi, walitangaza kwamba baada ya wiki mbili itanyesha mvua kubwa mno. Kwa hiyo watu wajipange na kujihifadhi na kujilinda. Kilichotokea, ile mvua ilinyesha kabla, yani wiki, chini ya wiki moja. Yeye alisema wiki mbili, baadaye ikawesha baada ya wiki moja au chini ya wiki moja. Alishtakiwa yule na hiyo nchi, akaonekana kwa nini ametupa habari za uongo, tumeharibu vitu, kwa sababu mali ziliharibika kwa sababu ya taarifa zake. Ndio maana unaitwa utabiri wa hali ya hewa. Utabiri sio 100%, manake ni makadirio na ni hesabu zinatumika. Sawa, ni hesabu zinatumika, wengine kwa kupima mawingu, kupima joto la bahari, kupima upepo na mfano wake, na kuona kwamba huu unaweza kutengeneza mawingu kwa spidi hii, yakasafiri kwa muda fulani, yakatoka yalipo, yakaweza kufika eneo tulipo kwa siku fulani, na mvua ikanyesha kwa mawingu haya au kwa upepo huo, inaweza kuleta mawingu na mvua ikanyesha kwa kiwango fulani. Ndio maana watakwambia kutakuwa na marasharasha, kutakuwa na manyunyu, kutakuwa na mvua kubwa, kutakuwa na El Nino. Zote zile ni hesabu za makadirio zinaweza, na ndio hapo inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham. Sawa?
Usije ukatuambia kwamba lakini kuna vipimo bwana vinajua mvua. Ni makadirio ambayo ndo mengine kama hayo yaliyofeli. Uhalisia Mungu anajua. Moja katika vitu anavyojua Mwenyezi Mungu ni kwamba ile mvua italeta maafa, haitoleta. Sawa? Italeta manufaa, haitoleta. Yaani yote atakayosababishwa na ile mvua Mungu anayajua hawa mpaka yatokee. Ila kwa kuwa mvua ni kubwa, wana makadirio kwamba mvua hii tusipojilinda inaweza ikabomoa majumba, kabomoa mabarabara, makadirio inaweza isifanye. Sawa? Wa ya'lamu ma fil arham, Mungu anajua vilivyoko katika tumbo la mama. Siku hizi kuna scan, unaweza ukajua mtoto wa kiume ni wa kike. Wa ya'lamu ma fil arham haipo uko. Wa ya'lamu ma fil arham, yule mtu riziki yake atakula nini ya kila siku Mungu anajua. Huyo akiamka atakosa maziwa mama yake, inabidi apewe maziwa ya kopo, inabidi apewe sijui glucose ili akue. Hayo Mungu anayajua kabla. Wewe mpaka akizaliwa ndo uone. Mungu anajua huyo mtoto ni kilema huko tumboni au sio kilema, anajua. Mungu anajua huyo mtoto atakuwa mwema, atakuwa muovu, wewe hujui. Sawa? Kwa hiyo wayalamu ma fi, hiyo ni alghaibu almutlaq, haijui illa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mungu yaalamu ma baina aidihim, anayajua yaliyoko mbele, yaliyoko wazi, wa ma khalfahum, na yaliyoko nyuma, kwa maana yaliyojificha. Wala yuhituna bihi ilma. Sawa? Wala yuhituna bihi ilma, hakuna yeyote ambaye anaizunguka elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama utitum minal ilmi illa qalila, ni sehemu ndogo tu watu wamepewa katika ilmu iweze kuwasaidia katika mambo yao au kuishi hapa duniani, na sio kutengenezeana kiburi. Elimu lengo lake sio uwe na kibri, hapana. Elimu lengo lake la kwanza ni umjue aliyekuumba Allahu Jalla Jalalu, sawa? Na ndo ile aya wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Abdullah ibn Abbas asema illa liya'rifuni, sikuwaumba majini na wanadamu lengo wanijue. Kwa nini? Kwa sababu ibada ni athari ya ilmu. Kama mtu hana ilmu hawezi kuabudu. Ndio maana ukipiga shahada uelimishwe kuhusu Mungu umfahamu, La kwanza upige shahada ufahamishwe umuhimu wa ibada ndio uweze. Kwa hiyo illa liya'buduni illa liya'rifun. Kwa ilmu lengo lake ikufanye uwe mnyenyekevu na sio uwe na kiburi. Sawa? Uwe mnyenyekevu. Na elimu ambayo inaweza ikukupa unyenyekevu ni ile elimu iliyokamilika ambayo toka mwanzo wake inatafutwa akusudiwe Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zikusudiwe kutafutwa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo elimu ambayo inaweza kumfanya mtu akawa mnyenyekevu. Ndio elimu ambazo mtu akikosea yuko tayari kurekebishwa. Ndio elimu ambazo mtu huwa hapendi kujikweza. Na ndivyo walivyokuwa waliokuwa nyuma kina Alimamu Shafi, Alimamu Ahmad bin Hanbal na wengineo. Wao elimu zao zilikuwa ni kutafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hawakuwa na viburi. Sawa? Ndio maana Imam Shafi na yale maneno yake maarufu sana akasema, qawli sawab wa yahtamilu al-khata wa qawlu ghairi khata'un wa yahtamilu as-sawab. Neno langu mimi ni la sawa kama ninavyoona, ila kuna uwezekano likawa na makosa. Maana yake ni nini? Akitokea mwingine akiniambia nina makosa, niridhie na nimsikilize. Sawa? Wa qawlu ghairi khata'un, na kauli ya mwenzangu mimi kwa mtazamo wangu naiona ina makosa, lakini kuna uwezekano nayo ni ya sawa. Ndio maana ukamuona Alimamu Ahmad bin Hanbal ni mwanafunzi wa nani? Wa Alimamu Shafi'i. Waligombana? Hapana. Lakini kuna kauli, kwa mfano kwenye udhu, kutia udhu, Almadmadatu wal istinshaq, sawa, kuweka maji, kusukutua na kuweka maji puani, kwa madhehebu ya Imam Shafi'i ni nini? Ni sunna, si ndio? Kwa madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal ni nini? Ni fardhi.
Katika furudhu usipo. Kwa sababu gani? Wanasema ni sehemu ya uso. Sehemu ya uso ni kinywa chako, sehemu ya uso ni matundu ya pua yako, sehemu ya uso ni masikio yako. Kwa hiyo kwa Imamu Ahmad bin Hanbal masikio kutawadha ni faradhi, pua ni faradhi, maji mdomoni ni faradhi. Waligombana? Hapana. Na ukienda kwa wanazuoni sasa wanakwambia khurujan minal khilaf. Ukiona kitu kama hiki kwa Imam Shafi, udhu kichwani unapaka hata unywele mmoja inatosha. Imam Ahmad bin Hanbal ni kichwa kizima, sawa. Al-Imam Malik robo ya kichwa, Al-Imam Abu Hanifa nusu ya kichwa. Khurujan min al-khilaf, ili wapate hawa wote mpaka kichwa kizima, sawa. Ili akiwa Imam Shafi amepata umo, akiwa Imam Malik amepata umo, Abu Hanifa amepata umo, Al-Imam Ahmad bin Hanbal amepata umo. Je, ikiwa Imam Ahmad amepata na hawa wamekosea, na wewe umemfuata Imam Shafi unywele mmoja, sawa? Lakini man qallada aliman laqiya Allah saliman. Sije ukatoa mtu fuate madhehebu yapi, kwa kuwa umemfuata mwanachuoni mujtahidi, kufuata yale madhehebu yake wewe umepatia na huna dhambi. Na yule pia hata kama amekosea hana dhambi, kwa sababu ni ijtihadi ya ilmu. Ni ijtihadi ya nini? Ya ilmu. Man ijtahada fa asaba falahu ajran, hadith katika Sahih Muslim. Atakayejitahidi akapatia ana ujira mara mbili, sawa? Ujira wa kujitahidi, ujira wa kupatia. Wa man ijtahada fa akhtaa falahu ajrun, mwenye kujitahidi akakosea ana ujira mmoja. Ujira wa nini? Wa kujitahidi, sawa? Na hana dhambi ya sababu amejitahidi katika nini? Katika ilmu. Na kinyume chake sasa, mtu ambaye hana ilmu, sio mujtahidi, hata akipatia huwa amekosea. Chukua hiyo, eh? Yaani mtu ambaye hana ilmu, eh? Sio wale mtu sidanganyiki, hata kama sijasoma huwezi kunidanganya. Hudanganywi vipi? Fuata wanazuoni wako. Ukipatia na hujui, hata ukipatia huwa umekosea. Na aliyekosea akiwa na ilmu, yani mwenye ilmu hata akikosea huwa amepatia, kwa mujibu wa hadithi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanazuoni wametetewa na hadithi ya Mtume, wanazuoni lakini, maana sisi kila shekhe ni mwanazuoni, Wanazuoni, sio wenye hawa ya nafsi, Wanazuoni wa kihakika. Mungu atufanye tuwe katika hao wanazuoni wa kihakika, sio wale ambao wanafuata hawa za nafsi zao, kutetea heshima zao, kutetea muonekano wao mbele ya jamii. Hawa hawaingii katika wanazuoni wa kihakika. Kwa hiyo ilmu inayokusudiwa hapa ni ilmu ambayo ya kihakika inamfanya mtu awe mnyenyekevu. Wala yuhituna bihi ilma wa anatil wujuhu lilhayyi alqayyum. Wa anatil wujuhu lilhayyi alqayyum. Al-anau ni kuchoka, sawa? Kwa zitachoka nyuso, sawa? Kwa lugha ya kisasa tutasema zitashuka, kutahayari. Lilhayyi alqayyum, kwa sababu ya utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anatil wujuh wa dhallatil wujuh, zitadhalilika nyuso, sawa? Unajua mtu akipatwa na unyonge, huwa unyonge ule unaonekana wapi? Usoni. Ndio maana zimetajwa nyuso. Mtu akitahayari kwanza uso, akiheshimika kwanza ni uso. Ndio maana hapo umetajwa uso, kwa sababu uso ndiyo kiungo chenye thamani kwa mwanadamu katika viungo vinavyoonekana kwa nje. Ndio maana kimepewa nafasi ya kipekee cha kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, sio kiungo kingine chochote. Na sheitani sehemu pekee ambayo hawezi kumwendea mwanadamu akiwa katika sijida.
Akiwa katika, atamwendea kushoto, kulia, nyuma, mbele, lakini kichwani, lakini sio chini yake, kwa sababu chini ni sehemu anapo sujudu, pana heshima. Wa anatil wujuhu, zitadhalilika nyuso, lilhayyil qayyum, kwa ajili ya utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, alhayy alqayyum. Wa qad khaba man hamala dhulma, na hakika amepata khasara yule ambaye amebeba dhulma katika maisha yake ya dunia. Hamala dhulma bimaana hamala shirkan, inna shirka la dhulmun adhim. Dhulmu hapa kwa maana yule ambaye amebeba ushirikina, ukafiri katika dunia, basi huyu waqad khaba, hakika atapata hasara kubwa yule ambaye ameishi hali ya kuwa ni kafiri. Waman ya'mal min as-salihati, na ambaye atafanya amal min as-salihati, katika amali njema, zisiwe zote atakazoweza, lakini kwa sharti wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa ni mu'mini, Kwa sababu shartu qabuli al-amali al-iman, ili iitwe amalun salihun lazima huyo mwenye hiyo amal awe ni mu'min. Kinyume chake, sawa, akiwa sio mu'mini afanye amali yoyote, ajenge msikiti, kama sio Muislamu, sio mu'mini, haitwi amali njema. Atoe sadaka, haitwi amali njema. Awasaidie mafukara na maskini, haitwi amali njema. Ajenge majumba watu kuwasaidia, haitwi amali njema. Achimbe visima watu wanywe maji na kutumia maji bure, haitwi amali njema. Ajenge mahospitali watu wanufaike kwa madawa, madaktari na tiba na mfano wake, haitwi amali njema inda Allah, mpaka awe huyu mtu ni nani? Ni mu'min. Ajenge mashule, madaris, watu wasome bure, awalipe mwenyewe walimu na kila kitu, bado hiyo sio amalun saleh. Kigezo ni nini? Huyu sababu hana. Innal ladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allaha 'indahu fawaffahu hisabah wallahu sari'ul hisab. Makafiri matendo yao yote wanayoyafanya hapa duniani mazuri yote, kasarabin biqi'atin, ni kama mirage katika jangwa. Mirage, unapotembea kwenye lami mara nyingi jua kali, unaweza ukaona mbele kama kuna maji, kuna dimbwi la maji, Sawa, lakini ukifika pale hailipo. Kiingereza inaitwa mirage ile, Sawa, Kiarabu inaitwa sarab. Kwa hiyo mtu mwenye kiu ametembea kwa muda mrefu kwenye jangwa, akaikuta lami, akitazama mbele akiona ile maji atakimbilia, akidhani nitakatikiwa na kiu. Hata idha jaahu lam yajidhu shay'an, akifika pale hamna kitu. Kwa hiyo makafiri wajenge misikiti, wachimbe visima, wasaidie mayatima, wafanye mazuri, wajenge mabarabara, mahospitali na vitu vizuri vingi. Manufaa yake watapata heshima zao hapa duniani. Mwenyezi Mungu atawarimbikizia mirundo ya mali hapa duniani. Na hii ni moja katika sababu kwa nini tunaona makafiri wanamiliki mali nyingi na Waislamu mali kidogo, kwa sababu Waislamu wana akhera, wana pepo, na makafiri wao ni dunia ndiyo mwisho wao. Ndiyo maana kila wanachopambana nacho hapa duniani, ukikutana nao kwenye mvutano wako wewe na wao na dunia, basi watahakikisha wanakuua, kwa sababu dunia ni ya kwao, Lakini wewe Muislamu hauko tayari kuua ili uipate dunia, kwa sababu ukiikosa una ziada maradufu kesho akhira. Ndio tofauti ya nani? Ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Kwa sharti ya kukubaliwa amal ni sharti huyo mtu awe ni nani? Ni mu'min. Fala yakhafu dhulman wala hadna. Sawa, yeyote atakayefanya amal ambayo ni njema na akiwa muumini, fala yakhafu, huko akhera hataogopea dhulman. Dhulma hii sio ile ya mwanzo, Nyuma kuna dhulman na hapa kuna dhulman, na hapa kilugha zimekuja nakira hizi Mbili, na zikija nakira mbili, athani ghairu alawwal, sawa. Ya pili sio ya mwanzo, yani ile ya mwanzo kitu kingine na hii ya pili ni kitu kingine. Kwa dhulma ya mwanzo ni shirki, dhulma ya hapa fala yakhafu dhulman ni yale madhambi ambayo sawa yanamkosesha thawabu, madhambi yoyote ambayo yamempelekea kukosa thawabu, ikiwemo ni kuacha kufanya mambo ya kheri kama kuacha kuswali, kuacha kufunga, kuacha kutoka zaka, sawa, na mengineyo. Hayo yanaitwa nini? Ni dhulman wa hadnan, sawa. Wakila dhulman ya hapa ni yale matendo ambayo yanamfanya asiongeze ujira wa mazuri yake akhera. Wala hadnan, sawa, wala hadman. Alhadmu ni kuvunja. Hadmu ni nini? Kuvunja au kupunguza. Kwa hiyo hadmu ya hapa ni yale matendo ambayo yatamfanya akhera apunguziwe mema yake, sawa, ndo muflis, sawa, aliyemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye atakuja bisalatin wa zakatin wa qad shatama hadha wa sabba hadha wa akala mala hadha, amemtukana, ana swala, ana zaka, ni Muislamu, ana saumu, lakini amemtukana yule, amemsengenya yule, amepora mali ya yule, amefanya mambo ya haramu kadha wa kadha. Kwa hiyo tu'khadhu min ahsanatihi fatudafu ila hasanati man sabbahu wa shatamahu, sawa, yatachukuliwa mema yake, sawa, atapewa yule aliyemtukana na kumsengenya na mengineyo. Ikiwa yamechukuliwa yale mema akapewa yule bwana, ikaonekana huyu bado mema yake yamechukuliwa, lakini hayajafidia mabaya aliyomfanyia yule mwenziwe, sawa, yanachukuliwa mabaya ya huyu aliyetukanwa na kusengenywa, anapewa mzigo huu, anapachikwa nao yeye. Sasa mtu akatenda mema na akawa muumini, haya hata yaogopea, kwa sababu muumini hatukani mtu, muumini hasengenyi mtu, muumini hamfitinishi mtu, muumini hafanyi ya haramu kadha wa kadha, sawa. Wakadhalika anzalnahu Qur'anan arabiyan, wakadhalika, na hivyo hivyo, anzalnahu, au kama ambavyo tuliteremsha wahyi na risala huko nyuma kwa umma waliotangulia, sawa, hivyo hivyo anzalnahu Qur'anan arabiyan, sawa, na hapa tumeuteremsha wahyi kwa Mtume Muhammad, sawa, Qur'anan arabiyyan, au tumeiteremsha kitabu ambacho ni Qur'anan arabiyan. Kwa nini imeitwa Qur'ani? Hapa kulikuwa na kazi ndefu sana, pengine tungechukua hata masaa mawili. Kwa nini Qur'ani itwe kitabu? Kwa nini Qur'ani itwe dhikri? Kwa nini Qur'ani itwe Qur'ani? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Haya majina yote yana sababu, sawa. Qur'ani idha quria, hii hapa, hii inaitwa kitabu. Kama tukienda lugha ya kisheria, hii inaitwa nini? Alkitabu, sawa. Ikisomwa na mtu inaitwa nini? Qur'an. Akihifadhi kwenye moyo wake inaitwa nini? Dhikri. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu hafidhun. Kwa hiyo hapa imeandikwa, ndio maana dhalika alkitabu la raiba fi, imetumika lam ya bu'di pale. Wengine watuambia bwana ni ya sharaf, dhalika alkitabu, hiki kitabu kwa sababu ya utukufu. Hapana, dhalika alkitabu, sawa, ni ya bu'di, ya umbali, si ndio? Kile kitabu ile iliyoandikwa katika lauhul mahfudh, la raiba fi hudan lilmuttaqin, sawa. Dhalika alkitabu, sababu Mungu wakati anazungumza ilikuwa haijaandikwa ile, kwa dhalika haijaandikwa kwenye yale majani ya mitende na mengineyo, ilikuwa katika nini? Kwa dhalika alkitabu, kile kitabu, sawa, la raiba fi, hayana shaka yaliyomo ndani yake. Kiufupi hapa kulikuwa na kazi kubwa, lakini bil ikhtisar ni hayo, sawa. Ndio mbona ukisikia Qur'ani makhluqu ghairu makhluqi ni kwa sababu ya Ufahamu huo. Sawa, Qur'ani haikuumbwa na al-kalam. Anzalnahu Qur'anan Arabiyan. Sawa, tumeiteremsha Qur'ani hali ya kuwa ni ya Kiarabu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mwarabu, jamii ambayo alikuwa anaishi nayo ni ya Kiarabu. Kwa hiyo inna anzalnahu Qur'anan Arabiyan la'allakum ta'qilun, ili waweze kuielewa, sababu lugha wale wanaijua. Ndio maana maneno ya lugha ya Kiarabu wakitatizika hurudi kwa wabobezi, wakauliza jamani, neno hili tafsiri yake ni nini? Wakarudi katika Qur'an. Wanazo dawawin za lugha ya Kiarabu kama marejeo yao. Wakitatizika na neno huuliza kwamba bwana, neno hili tafsiri yake ni nini? Au kuna yale makabila yale ya kilugha ya Kiquraish, unzila hadha alquranu ala sab'ati ahruf. Sawa, Qur'ani imeteremshwa kwa sab'ati ahruf. Kuna kazi ndefu napo hapo ilikuwa ya sawa. Wasarrafna fihi min alwa'id, ay wabayanna fihi min alwa'id, tukabainisha ndani yake min alwa'id, sawa, viaga alivyoviweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa atakayekwenda kinyume na yaliyoko ndani ya Qur'ani. Sawa, lengo ni nini? La'allahum yattaqun, ili wapate kuwa wacha Mungu. La'allahum yattaqun, ili wapate na attaqwa. Nichukue maneno ya mmoja katika mashekhe zetu, Shekhe Yusuf Kidago aliwahi kusema takwa maana yake ni kuacha kikamilifu, ni kuacha kikamilifu, yani usikutwe na dhambi hata kila alichokiharamisha Mwenyezi Mungu. La kwanza. La pili, na kufanya sana, yani kufanya kwa kadiri uwezavyo, lakini kuacha sio kwa kadiri uwezavyo, kuacha uache kikamilifu, ndio utakuwa wewe ni nani? Maneno mazuri niliyapenda. Sawa. La'allahum yattaqun, kwa hiyo Qur'ani ili wapate kuwa watu wa takwa, kuacha kikamilifu na kufanya sana mambo ya kheri. Au yuhdithu lahum dhikra, au hiyo Qur'ani iwe sababu ya kuwaletea wao heshima. Sawa, moja katika maana za dhikri ni heshima. Fataala Allahu almalikul haq, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, almaliku mfalme, alhaqu wa haqi. Maana yake kuna wafalme ambao sio wa haki, wamejipachika. Almalikul haqi huwa Allah. Wala ta'jal bilquran min qabli an yuqda ilayka wahyu, usifanyie haraka Qur'ani kabla an yuqda ilayka wahyu, kabla haujakamilishwa kwako wahyi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikiteremshwa Qur'ani anafanya haraka kukariri ili asisahau, Kama tunavyofanya sisi, ukitaka kuhifadhi unakariri mara kwa mara ili usisahau. Mtume akakatazwa na Allah, wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda la tuharrik bihi lisanak lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana, tutaikusanya na vile vile tutai.